Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, jinsi ambao kilivyoandikwa, Yesu Kristo aliyotumwa ili aokoe, ili aponye, ili avunje kazi za Shetani, ili alete upendo, ili apeane kazi. Huyu Yesu alipanda mlimani faragani na wanafunzi watatu ambao ni Petero, Yakobo na Yohana nduguye. Wakaenda mlimani. Mlimani kulikuweko na watu sita ambao ni Musa aliyokuwa anasimamia utaratibu wa kisheria, mwingine Elia aliyokuwa anasimamia mambo ya uonaji, na Yesu mwenyewe akisimamia mambo ya neema. Biblia yasema wakaomba pale mlimani, akawafundisha mambo yaliyotendeka mlimani. Yalikuwa mambo ya matendo, mambo ya matendo. Aliyokuwa haoni alianza kuona, aliyokuwa haoti ndoto akaanza kuota ndoto, aliyokuwa mweusi akawa mweupe, aliyokuwa amekataliwa akakubalika. Mambo yalibadilika mlimani. Wanafunzi watatu wale tisa wakiwa chini ya mlima walikuwa na vikao vya dharura, walikuwa na vikao vya mikopo, walikuwa na vikao vya black mikopo. Wakawa wako pale chini wakipigana fine, wakiulizana, umechelewa, toa fine. Wanafunzi tisa chini ambao walikuwa na mambo mengi. Akatokea mtoto aliyokuwa na ugonjwa wa kifafa, yule mzazi akampeleka. Wanafunzi wakafanya mausauso. Walipofanya yale mausauso, bado ile roho ya kumtesa haikutoka. Wakasubiri. Walipoona Yesu anashuka na wanafunzi wake ambao ni watatu, wakamwendea wakamwambia, Rabi, ya kwamba mtoto wetu anaumwa, amekuwa na hali hii muda mrefu, tumeenda kwa wanafunzi wako wameshindwa, na sasa tumekuja kwako. Yesu akasema, enye kizazi cha kisasi kisiyoamini, nitachukuliana na nyinyi mpaka lini? Mleteni hapa. Wakamletea yule mtoto, akakemea saa ile ile, ugonjwa wake ukamtoka, lile pepo mchafu likamtoka, akafunguliwa mpaka leo hii. Watu wa Mtanana, Yesu Kristo yuko hapa ili apate kusema na wewe, ili apate kukemea yule pepo mchafu aliyosimamishwa juu ya familia yako, juu ya biashara zako, juu ya afya yako, juu ya shughuli unazofanya. Yule pepo mchafu anakwenda kukuachia na wewe unaenda kuwekwa huru, maana Yesu ana mamlaka ya kuondoa nguvu za giza. Wasikilizaji wangu, wale wanafunzi tisa waliokuwa wamebaki chini ya mlima walikuwa na mambo mengi yaliyokuwa yanawazuia ili wasikilize neno. Mtu wa Mtanana, neno linaleta uzima, neno linaleta maendeleo, neno linaleta uhai. Sema amen.